Sonjo ni kabila dogo la Kibantu linalopatikana kaskazini mwa Tanzania, kilomita 100 kutoka magharibi mwa ziwa Natron katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Manyara. Wataalamu wa masuala ya lugha wanasema sauti na lafuzi ya lugha ya Wasonjo inashahabiana na lugha ya Wakuria lililopo mashariki mwa ziwa Victoria katika mkoa wa Mara. Hata hivyo, muundo wa maneno baina ya lugha hizo mbili unatofautiana. Pia simulizi za kale zinaelezea kuwa ingawa kabila la Wasonjo lina uhusiano na kabila la Wakurya kwa kuwa chimbuko la makabila hayo liko Serengeti, lakini lugha na utamaduni wa makabila haya haufanani. Kama yalivyo makabila mengine, Wasonjo wanajishughulisha na kilimo na ufugaji. Kabila hilo lina mazao mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahindi, viazi, maharage na kadhalika. Pia hujishughulisha na ufugaji wa mbuzi, ng'ombe na nyuki. Kila familia ilitundika mizinga katika miti kwa ajili ya kuzalisha asali. Miti inayomilikiwa na viongozi wa jadi ilibeba mizinga familia tofauti. Asali iliyopatikana ilitumika kama sehemu ya mlo wa chakula, pia kutengeneza pombe asili inayojulikana kama Bukoma. Sifa ya kipekee kwa kabila hilo ni kuishi katikati ya jamii ya wafugaji wa Kimasai, jambo ambalo linasababisha baadhi ya watu kuzani kuwa kabila hilo ni jamii ya lugha ya Nailoti kama ilivyo kwa Wamasai. Kabila hilo limejitenga na makabila mengine ya Kibantu na mfumo wa maisha ni tofauti kilinganishwa na mfumo wa makabila mengine ya Kibantu. Hata hivyo, watafiti mbalimbali wa mila na tamaduni za makabila wanathibitisha kuwa Wasonjo ni Wabantu, ingawa baadhi ya tamaduni zao zinafanana na zile za kabila la Kimasai. Historia ya makabila kwa njia simulizi inaonyesha kwamba jina halisi la kabila la Wasonjo ni Batemi, ila wakoloni waliovamia kanda ya Afrika ya Mashariki ndio waliowabatiza jina la Wasonjo. Yasemekana kuwa wakati wa wakoloni wa Kiingereza walipofika katika eneo la Wasonjo, waliwakuta wakivuna kunde zilizojulikana kwa jina la Sonjo. Wageni hao walibaini kuwa wenyeji wao walikuwa na umakini mkubwa katika kuzingatia majira ya kilimo. Kwa kuwa shughuli ya uvunaji ilikuwa ya kipekee, wageni walibaini kuwa kila wanapopita wanakutana na kunde hizo maarufu kwa jina la Sonjo. Ndipo akaanza kustaajabu na kusema kila sehemu ni Sonjo na nchi hii imekuwa ya Sonjo. Kutokana na ukaribu wa Kiafrika, wazee walikubali ardhi yao kubatizwa jina la Sonjo na jina likaenea na kupata umaarufu kiasi cha kusababisha kabila hilo kujulikana kama Sonjo badala ya Batemi. Mwandishi wa kitabu cha hivi karibuni kuhusu makabila kaskazini mashariki mwa Tanzania, Gervas Mlola, anasema kuwa ingawa kabila hilo ni maarufu kama Wasonjo, wenyewe wanajiita Wabatemi. Mlola anafananisha kuwa Wasonjo wanapenda kujiita Wabatemi ili kuhifadhi kumbukumbu ya asili yao. Inasemekana kuwa awali kabila hilo lilikuwa linaishi eneo linalojulikana kama Batemi. Walilazimika kuhama makazi yao ya asili baada ya kukumbwa na baa la njaa, hivyo kuhamia eneo walipo sasa ambapo lina ardhi inayofaa kwa kilimo na maji ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa mujibu wa simulizi za kale, Wasonjo walipokabiliwa na baa la njaa, mzee maarufu kwa jina la Mwegumune alipewa maono kwamba wanapaswa kuhama katika eneo la Batemi na kwenda eneo walilopo sasa kwa kuwa lina maji ya kutosha kuendeleza kilimo cha ufugaji. Kama ilivyo kwa makabila mengine, Wasonjo walikuwa na dini yao ya asili ya Afrika na mungu wao alikuwa akijulikana kama Hembague. Mtafiti anayefahamika kwa jina moja la Fasibrook anasema kuwa imani ya kabila hilo inashahabiana na imani ya Kristo kwa kuwa waliamini kuwa Hambague aliondoka duniani atarejea tena siku za mwisho. Hembague alikuwa ni mtabiri, mshauri na anawatia moyo watu. Fasibrook amewanukuu Wasonjo akisema kuwa Mungu wao hakuzaliwa wala hana wazazi, bali alishuka kutoka mawinguni na mwisho wa siku atarudi akitokea huko. Watu hawa pia wana itikadi kali, imani na masharti magumu sana katika suala la dini, ambapo kwa makabila mengine Afrika hushindwa kupenda kuiga au hata kujifunza. Viongozi wa dini hiyo hupatikana kwa njia ya kulisiana kwa kuzingatia vyeo mbalimbali kama makuhani, manabii na mapadri kutoka ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Dini ya Sonjo huhusisha tamaduni za dini zilizopo duniani kote, ikiwemo dini ya Kristo ambayo mambo mengi yalifanana na ya dini ya Wasonjo, ikiwemo kubatiza kwa kutumia maji. Lakini pia katika suala la dini, watu wa Sonjo waliheshimu sana mavazi yao maalum ya jadi kwa ajili ya kwenda katika sala. Fasibrook aliwanukuu Wasonjo akisema, kwa sasa Hembague yuko katika safari na atarudi Sonjo siku za mwisho wa dunia. Wasonjo wanaamini kuwa siku ya kurudi kwa Mungu wao, jua litatokea magharibi na mashariki, kisha litakutana katikati na kusababisha moto, moshi mzito na kelele za ajabu. Tukio hilo litakapotokea, ndege wote wataruka kwenda msituni.
Na hapo Hembague atatokea kwa ajili ya kutafuta wanaume wote watakaokuwa na alama za kipekee katika titi na bega la kushoto. Kutokana na imani hiyo, Wasonjo wanavaa mavazi asili yanayofanana na ya Kimasai na unaweza kuwatofautisha kwa kuangalia kimo na ufungaji wa vazi husika. Wanawake na wanaume wa Kisonjo hutoboa masikio na kuvaa hereni misili ya Masai, ila wana alama ya kipekee katika titi na bega la kushoto ili watu wa Mungu wao aweze kuwatambua kwa urahisi. Sonjo na Wamasai walikutana na kuishi kama marafiki, na hicho kinaweza kuwa kielelezo pekee cha kihistoria yao. Hata uhusiano wao ulivunjika baada ya kila kabila kuwa kubwa na kutaka kuwa na wigo mpana zaidi wa maeneo ya malisho, hivyo migogoro ya mipaka kati ya pande hizi mbili ulizuka. Hata watafiti wa makabila na tamaduni wanaamini kuna mambo mengi yanafanana sana katika makabila hayo mawili. Pia utafiti wa hivi karibuni unasema kwamba Sonjo inawezekana walitokana na kabila la Segeju lililopo mkoani Tanga, kwa sababu jamii hiyo walijenga makazi yao kama ya watu wa Segeju. Sifa nyingine kubwa ya kabila hilo ni mfumo wao wa asili kwa kilimo cha umwagiliaji. Mfumo huo umesababisha baadhi ya wataalamu kuhisi kuwa Wasonjo wanatokana na watu wa kale wa kabila la Engaruka ambalo lilipotea. Hata hivyo, utafiti wa kina aliofanya John Stone unabainisha kuwa Wasonjo hawana utaalamu wa kutumia mawe kuzuia mmomonyoko wa udongo kama ilivyo kwa kabila la Engaruka. Vilevile kilimo cha umwagiliaji kwa Wasonjo kimewatambulisha kimataifa, kwani hata wataalamu wanaosoma na kufanya tafiti za maendeleo katika jamii za kale hupenda kutumia kabila la Sonjo kwa kupata takwimu nzuri na sahihi zaidi. Watu wa himaya ya Sonjo waliishi kama ndugu katika familia zenye watu sita sita ambazo zilikuwa zimezungushiwa uzio. Kila familia ilikuwa na eneo ambalo ni maalum. Pia wana eneo maalum maarufu kwa jina la Kelitone ambalo hutumika kwa ajili ya mikutano na matambiko, pia kwa sherehe mbalimbali ikiwa ni pamoja na shukrani kwa ajili ya mavuno. Sherehe maarufu ilijulikana kama Mbalimbali na huadhimishwa mara moja kila mwaka kama shukrani kwa Mungu kwa kuwalinda na kuwapatia baraka. Hata hivyo, Wasonjo hawajaachwa nyuma kimaendeleo kwa kuwa baadhi yao wameondokana na mila na desturi za Kiafrika na wanafuata dini mbalimbali zilizoletwa na wageni. Pia Wasonjo wameboresha kilimo kwa kuzingatia mfumo wa kisasa. Wameacha mfumo wao wa zamani na hivi sasa wametawanyika ili kupanua maeneo ya kilimo cha umwagiliaji, pia kwa ajili ya kuweka huduma za kijamii kama vile shule, zahanati na masoko na kadhalika. Kwa mujibu wa mila na desturi za Wasonjo, ndoa inahusisha mke na mume mmoja. Kaya moja huwa na watu wengi tegemezi, na kila familia iliona ufahari kujumuisha watoto wa kike na wa kiume, babu, bibi, mjomba, baba mdogo, shangazi, binamu, ndugu na jamaa. Hili ni kabila la Sonjo kutokea Ngorongoro lenye lafuzi sawa na Wakurya. Na hii ni HMG Africa. Vile vile makala hii waweza kuipata katika Heri FM